Good morning, karibu ndani ya Ayo TV. Tayari magazeti ya siku ya leo yamekwisha nifikia na naanza na gazeti la Uhuru, ukweli daima. Bunge la mpongeza JPM ni vita ya corona, ni baada ya kuliongoza vyema taifa kushinda dhidi ya virusi hivyo hadi kuigwa na mataifa makubwa. Dr. Shein ajivunia utekelezaji. Polisi waingia kazini kusaka waliomjeruhi Mbowe. Rais Nkurunziza wa Burundi afariki dunia. Na katika michezo, Mkude afunguka kuhusu afya yake. Mtibwa Sugar tambo kibao. Kocha Simba aiweka Azam kiporo. Dybala ajipeleka Barcelona. Hili naliweka pembeni na shika gazeti la Tanzania Daima. Mbowe naye afanyiwa unyama, wasiojulikana wamvamia nyumbani kwake, wamvunja mguu na kumwachia ujumbe. Chadema wa taharuki, JPM amjulia hali. Hoja ya kuongeza muda wa rais yaibuka tena bungeni. Rais Nkurunziza afariki dunia. NEC inatupelekaje Oktoba kukiwa na dosari kibao? Ni swali hilo. Profesa Joyce Ndalichako ahimiza mafunzo ya ufundi, lakini walioleta wazo la kumbukumbu za uhuru nje ya uwanja wa Uhuru wamekosea. Katika michezo, TFF ya kanyagia ukaidi wa mashabiki, ya ruhusu kutesti mitambo, lakini Lucy Email ndani ya nyumba, Simba ya Katangebe, kesi ya Idris Sultan yapigwa kalenda. Gazeti la Majira, Spika, taarifa tukio la Mbowe zisichelewe, avitaka vyombo vya usalama vitoke mapema viseme kuhusiana na tukio hilo. Aeleza alivyoumia, polisi Dodoma waanika picha ilivyokuwa. Rais Nkurunziza wa Burundi afariki, Jenerali Mabeyo afunda wanajeshi wapya JWTZ. Polisi waua watuhumiwa 7 wa ujambazi Kagera. Jela miaka 30 kwa kumbaka kikongo wa miaka 70. Lakini Chadema yatoa tamko kushambuliwa kwa Mbowe. Na katika ukurasa wa habari za michezo, Mo tutasajili yoyote kutoka popote, asema hakuna atakayeondoka. TFF waruhusu mechi za kirafiki kwa masharti. Gazeti la Mtanzania, taharuki ya tanda kushambuliwa kwa Mbowe. Polisi wataka shambulio hilo lisihusishwe na siasa. Chadema wataka uchunguzi. Ndugai ataka vyombo vya ulinzi kutoa taarifa mapema. Rais Pierre Nkurunziza aaga dunia. Polisi, dada alilalamika kubakwa, kupigwa, ni mfungwa anatafutwa. Lakini Ndugai, iwe isiwe, lazima JPM aongezewe muda. Mo Dewji aahidi kuinogesha Simba. Kabunda atoa siri yake ya siku nyingi. Eymael kutua leo kuungana na timu Shinyanga. Kichapo cha Mbowe mjadala mzito nchini, polisi Chadema wakinzana, lakini Rais Nkurunziza afariki dunia. Kumradhi Nimri ni Nipashe wameomba radhi hapa. Kikwazo ushirikiano wa vyama chatajwa, bunge la mpongeza JPM kulikabili janga la corona. 7 ataja Simba ya kimataifa, Mo amjibu Eymael aomba kuifuata Mwadui. Habari Leo, JPM akonga nyoyo za wabunge, lakini buriani Nkurunziza. Polisi tunachunguza kwa kina shambulio la Mbowe. Watumishi 8 mbaroni makosa 480 ya udanganyifu kujipatia milioni 577. Kamwelwe awatuliza wamiliki wa maroli. Mo Simba Arena wafungiwa, Yanga kuifuata Mwadui leo. Jonas Mkude kuikosa Ruvu, lakini upande wa mashtaka wa kuhamisha kesi ya Idrisi. Maswali magumu ya tanda kushambuliwa kwa Mbowe, lakini Nkurunziza afariki. Profesa Meena, viti maalum njia ya mkato kuingia katika uongozi. Uchaguzi mkuu 2020 wakamilika Zanzibar, vurugu za tawala. Mkude, nina maumivu makali, lakini mechi za kirafiki sasa kwa masharti. Makocha kikapu watofautiana RBA. Nimalizie na gazeti la Mwanaspoti, Shishimbi Feitoto stop Yanga, Mkwasa fichua kazi mnayo huko. Mkude atamka mazito, Kijili afunguka. Mo Dewji kishindo kinakuja. Kuwapa uvunje bank, Mbappe afuta rasmi ufalme wa Ronaldo na Messi. Bruno Fernandes afunika viungo wote wa thamani sokoni. Ndivyo ambavyo tunamaliza kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania.